Rahmani Rahim. Kipindi cha mwisho na itakuwa ndo mwisho wa kukutana kwetu katika kwa ajili ya kitabu hichi cha Alqawaid Al-Asasiya. Leo tuelezea masala ya tulioanza nyuma ya wanazuoni waliopokea tafsiri ya Qur'an. Tulielezea masahaba na tabiina ridwanullahi ta'ala alaihim. Leo tuelezea wanazuoni wengine ambao walifuata kulingana na kitabu hichi cha Alqawaid Al-Asasiya cha Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Baada ya kuelezea masahaba na tabiina, kisha tuelezea thumma baada hadhihi tabaqa, baada tabaqa hii ni ulifat tafasiru tajma'u aqwala as-sahaba wa tabiina, kule andikwa tafsiri zikakusanya maneno ya masahaba na tabiina, katafsiri Sufyan bin Uyayna, kama tafsiri Sufyan bin Uyayna wa Waki' bin al-Jarrah wa Shu'bah bin al-Hajjaj wa Yazid bin Harun wa Abd al-Razzaq wa Adam bin Abi Iyas wa Ishaq bin Rahawayh wa Ruh bin Ibad bin Ubada wa Abd bin Humaid wa Sunaid wa Abi Bakr bin Abi Shayba wa akharin. Hawa wote walikuwa na tafsiri zao wameandika na zimekusanywa, na kazi yao ilikuwa ni kukusanya aqwalu sahaba. Walikuwa wakizikusanya, huyu amesema kitu fulani kuhusu aya hii, huyu aya hii imeeleza namna kadhaa, aya hii imeeleza namna kadhaa, wakizieleza zile aqwali za masahaba. Wa baadahum, baada yao ni Ibn Jarir at-Tabari, ni Ibn Jarir at-Tabari. Wa kitabuhu Ajalu Tafasir, kitabu chake ni katika vitabu ambavyo ni vikubwa zaidi katika tafsiri, ama ndio kitabu kikubwa zaidi katika tafsiri. Marjaa kubwa ya tafsiri ni kitabu cha Tafsir at-Tabari wa a'dhamuha, thumma Ibn Abi Hatim, thumma Ibn Majah wal Hakim wa Ibn Murdawayhi wa Abu Sheikh bin Habban wa Ibn al-Mundhir fi akharin, katika wanazuoni wengine. Wa kulluha musnadatun ila sahabati wattabi'ina wa atba'ihim, na zote zimetegemezwa kwa masahaba na tabiina na wale wafuata wao. Walaysa fiha ghairu dhalika illa Ibn Jarir. Na wote hawa kama tulivyoelezea ni kwamba wamechukua zile riwaya za masahaba na matabiina wakazikusanya na wale wafuata wao wakazitia katika, ni kazi yao ilikuwa hawana mchango wote kuongeza, isipokuwa tu ni kukusanya yale maneno, fulani ameeleza kitu fulani kuhusu hili, fulani ameeleza kitu fulani kuhusu hili, fulani ameeleza kitu fulani kuhusu hili. Illa Ibn Jarir, isipokuwa Ibn Jarir, fa innahu yata'arradhu litawjihi al-aqwal, huyo alikuwa kwa kizipambana nazo zile aqwali na akizielekeza, akizijaribu kuzitolea sababu, kwa nini huyo akanena namna hii, kwa nini akaeleza namna hii, kuzielekeza pale panapoelekea katika masala ya kinahau, masala ya kilugha, masala ya kifiqhi. Wa tarjihi baadhiha ala baadhi, na akiweza kuzipa nguvu baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Wal i'rab, na kuziribu ama kuzifasiri, kuzieleza kwa uzuri. Walistinbat, na akitoa na faida zaidi kulingana na ufahamu wake huyu bwana Ibn Jarir at-Tabari. Fahuwa yafuquha bidhalik, hapo itakuwa yeye amewashinda wote, kwa sababu wote walikuwa hawana maoni yao, walikuwa wamejaribu kujidhibiti na kujizuia katika kukusanya tu yale yaliyopokewa kutoka kwa salaf, lakini huyu bwana yeye aliyeingilia na akajaribu kuyachambua na kuyapekua na kuyapanga yeye kinamna yake, akiangalia hili ni zito zaidi kuliko hili, hili ni bora kuliko hili, hili lina maana mazuri zaidi kuliko hili. Ndivyo alivyokuwa Sayyidina huyu bwana Ibn Jarir at-Tabari. Thumma ulifa fi tafsir, alafa fi tafsir khalaiq, kisha watu wengi wakatunga katika tafsir. Fakhtasaru al-asanid, wakazipunguza zile isnadi, wakazitoatoa, badala ya kutaja isnadi an fulani an fulani an fulani la mpaka kwa sahaba ama kwa tabiina ama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wamezikata zile isnadi. Wanaqalu al-aqwal al-batraa, wakakusanya maneno yakiwa yamekatika, hayana nini, hayakushikana ile sanadi zake, yani maneno yako kamili lakini hayajulikani yametoka wapi, yamekatwa ile silsila yake kutoka kwa kama ni kwa masahaba, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawasizitaje. Fadakhala min huna dakhil, hapo ndo zikaanza kuingia sasa dakhil, ziliweza kuongezwa ongezwa na watu kupanga panga na kuwatiatia maneno yao ya zaidi. Waltabasa sahihu bil alil, ikatangamana nzima na ambayo si nzima, ambazo zina ila. Thumma sara kullu man yasnahu lahu qawlun yuriduhu, kisha akawa kila anayekubalikiwa, anayefungukiwa, anaye kuwa na uwezo wa kutoa kauli huileta ile kauli yake. Wama yakhturu bibali shay'un ya'tamidu, na mwenye kuvaza katika akili yake jambo hulitegemea na kaleleza. Thumma yanqulu anhu ma yajiu ba'du, kisha wengine wakawa wanaokuja baada yao nao wayapokea kwa wao. Alhasil, ikawa baada ya hawa wakaja wengine. Hawa wote waliotangulia kama tulivyoeleza, ilikuwa wakileta kauli na rawi wake na aliyopokea kutoka kwake na aliyopokea kutoka kwake mpaka kifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kama ni neno la sahaba mtukufu. Lakini hawa wengine walikuwa tu wakitaja kwamba hii nimepokea kwa fulani moja kwa moja bila kutaja sanadi zake kwa ukamilifu. Ikawa sasa hakuna tena kule kudhibiti kwa uzuri kwamba hiki kweli kimenenwa na fulani ama hakikunenwa na fulani. Mbali ya hayo basi, bali ilikuwa kila mmoja akiona pengine haya maneno yaweza kuwa maneno ya sahaba, lakini vile yalivyoelezwa yaonekana kama kwamba maneno huyu mwanachuoni, na mwingine naye kawa haya maneno wanazuoni, na mimi nikitaka nitanena neno langu, nitatia rai yangu, nitatia maoni yangu na fikra zangu, ni ambayo nitaona kwamba zaelekeana na ile tafsiri ya Qur'ani. Thumma yanqulu dhalika anhu ma yajiu bado, kisha baada yake wakaja wengine akapokea kutoka kwao, dhannan anna lahu asla, wakidhania kwamba haya yana asili, yani yametoka nyuma zaidi. Ghaira multafitin ila tahriri ma warada ani salafi salih, bila kuzungukia na kuangalia yale yaliyoelezwa na salafi salih. Wa man yarji ilayhim fi tafsir, na wataka kuwarudia katika tafsir. Thumma sunifa ba'da dhalika, sannafa ba'da dhalika qaumun bara'u fi ulum, kisha baada hapo wakatunga watu ambao walikuwa mahodari, walibobea, walikuwa wazuri, walichepuka vizuri katika elimu mbalimbali. Fakana kullu minhum yaktasiru fi tafsirihi ala alfanni alladhi yaghlibu alayhi. Hawa walikuwa kuna elimu mbalimbali, kila mmoja alikuwa na takhasusi zake za kielimu. Sasa hao ile elimu ambayo mtu amezamia nayo, ikawa kila mmoja aandika tafsiri kulingana na ile elimu ambayo yeye ameizamia. Alladhi yaghlibu alayhi, elimu ambayo imemghilibu, imekuwa ndio umbo lake na pambo lake. Fanahu tarahu laysa lahu fi hamun illa al-i'rab wa takthir al-awjuh al-muhtamalati fihi. Utamwona mwenye nahau yeye hana hamu katika Qur'ani isipokuwa ni kuribu, hiki ni faili, hiki ni mafuli, hiki ni mansubu, hiki ni majruru, hiki ni majzum wa hakadha. Ikawa yeye aangalia namna gani mimi nitatoa i'rabu katika Qur'ani na nitafsiri kulingana na zile i'rabu zinavyopekesha. Wanakala qawaida nahwu masaila wa furu wa khilafiyatihi, zote hizo akawa mtu atakuwa na hamu ya kuzeleza. Kazajaji, kama Zajaji walwahidi fil basit wa bihayan fil bahri wan nahri. Hao wote wanazuoni watatu hawa wameandika katika tafsiri zao, lakini tafsiri zao zimejaa nahau ndani. Ukiwataka masala ya kinahu ni uende hapo ndani ukaangalia zile masala ya nahau ya Qur'ani, utaiona kila kitu katika nahau iko. Wal akhbari, ama mwenye mtu wa makhabari yeye laysa lahu shughulu illa alqasas, hana shughuli isipokuwa ziswa. Wastifau, hana kuzieleza kwa uzuri. Kuna watu wengine wapenda katika mazungumzo yao kueleza ziswa na kutoa kusimulia hadithi zilizotangulia, kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama za masahaba, kama za Bani Israila. Yeye basi utamwona huyo katika tafsiri yake, yeye kazi yake ni kuzishughulikia zile ziswa, wastifaiha, na kuzitekelezea, kuzipa haki yake ya kutosha. Wal ikhbaru amman salaf, na kuelezea wale waliopita walieleza vipi, sawaan kanat sahiha, ili sawa ikiwa ni vizuri, ni kweli, ni saha, ni riwaya ambazo zina nguvu, au batila, au pengine zingine zinaweza kuwa ni batil za urongo kamwe. Kama watu ambao waliojishughulisha na masala ya ziswa ni huyu Kathalabi, huyu bwana Athalabi. Yeye kitabu chake kilio yaliyomo ndani mingi katika tafsiri ni kufuatilia mambo ya ziswa, akieleza kisa fulani, akieleza kwa urefu na akitafutia riwaya zake, azieleze kwa uzuri kile kisa mpaka wewe kiweze kukipata kwa uzuri. Walfaqihu, na faqihi yakadu yusridu fihi alfiqha min babi at-tahara ila ummahati al-aulad. Utamwona faqihi yeye kurubia katika ile tafsiri yake akutajie milango yote ya fiqh na furui zake, kwa sababu tahara mpaka mlango wa mwisho ambao mara nyingi huko katika vitabu vya fiqh ambao ni ummahatul aulad. Wa rubama statrada, mara nyingine aweza kuendelea na kavuta maneno yake ila iqamati adillati alfurui alfiqhiyya, mpaka kuweza kusimamisha dalili za fiqhi za masala ya kifarai katika fiqhi, allati la taalluqa laha bil aya, ambazo hazilingamani na aya. Mtu afasiri aya fulani katika maudhui fulani, aanze kukwambia akulete na maudhui mengine ambayo hata hayahusiani. Muhimu kwamba hii ni mimi nimepata ndia ya kuingilia katika fiqhi, basi mimi nitaingia katika ile fiqhi ambayo mimi naipenda zaidi, ama yanishughulisha zaidi katika akili yangu. Waljawabu an adillati almukhalifin, na majibu yule dalili za wale ambao wamekhalifu, kal Qurtubi, kama huyo al-Qurtubi. Imam al-Qurtubi yeye katika tafsiri yake ameeleza mingi katika masala fiqhi, tofauti na kwamba aeleza tafsir. Wa sahibu al-ulum al-aqliya, na mwenye elimu za kiakili, hususan minhum al-Imam al-Fakhruddin, kama huyo Imam Fakhruddin Ar-Razi, qad malaa tafsirahu, amejaza tafsiri yake biaqwali al-hukamai wal-falasifa, maneno ya mahukamai, watu wenye maneno ya watu wenye hikma na mafalsafa, watu yani wa kuzungumza tu, ambayo si maneno ya mtume wala si ya masahaba washibiha na mfano wao, japokuwa ni maneno yanao maana, lakini maneno nadhari, ni maneno ya kufikiriwa, hayana isnadi, mategemezi ya nguvu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ama kutoka kwa Qur'ani. Ni mtu akitafikiria maneno, aangalie ulimwengu vile ulivyo, ajieleze mwenyewe vile anavyoona yeye. Basi huyu bwana alikuwa akiyachukua yale maneno akiyalinganisha na Qur'ani, akiyapambanua, mengine akiyalinganisha, mengine akiyapambanua, hili ametaja hivi lakini usawa ni hivi. Alhasil wa kharaja min shay'in ila shay, akatoka katika jambo maalum akaenda katika jambo lingine, hata yaqdhi an-nadhir, mpaka ule mwenye kuangalia aone ajabu, wala ajaba min adami mutabaqati al-mawrid al-aya, atafute sasa hii ni aya ilikujaje hapa. Ni kama pale unapozungumza mara mkajiuliza, tulikuwaje tukafika huku? Wewe ulikuwa kuzungumza kitu fulani, lakini ukatoka na ukakiwata kabisa kile ambacho ulikuwa ukizungumzia, mpaka ikawa wajitafuta ulikuwaje ukafika hapa. Qala Abu Hayyan fi al-Bahri, Abu Hayyan fi al-Bahri, Abu Hayyan huyo katika mfasirina naye katika kitabu chake al-Bahri asema jamaa al-Imam ar-Razi, Fakhruddin ar-Razi amekusanya fi tafsirihi ashya kathira tawila, zitu zingi zirefu, ilikuwa ni zitu zingi sawa, lakini ule urefu sasa amekwenda kile kikivuta hiki ukiandama, kile kikivuta hiki ukiandama, mpaka akasahau kule alitokako, ikawa kule alikokwenda ni mbali sana, kurudi nyuma ikawa imekuwa ni uzito kwa mtu mwenye kufuatia. Ni mwanachuoni na elimu zake kubwa na elimu nyingi aliyokuwa nayo, lakini watu wasema kwamba lidhalika, wengine akasema qala baadhi ulamai, wameeleza baadhi ya ulamai fihi, wakieleza kwa kitabu fihi kullu shay'in, katika kitabu hichi kuna kila kitu ila tafsiri, isipokuwa tafsiri. Katika kitabu cha Razi hakuna kitu ndani yake ambacho hakuna isipokuwa tafsiri. Yani tafsiri ndio chache zaidi kuliko maneno mengine yote, na kitabu kimekusanya mambo maudhui mbalimbali ya kiulimwengu, ya kidini, ya mambo mbalimbali ya kifikra, lakini tafsiri ni mpaka uitafute katika kitabu chake. Walmubtadi', ama mtu wa bid'a, wale wenye kuzuazua na kutaka kutunga katika Qur'ani mambo ambayo yasiyomo. Laysa lahu qasdun ila tahrif alayat, hana lengo isipokuwa kuzibadilisha aya, wa taswiyatuha ala madhhabihi alfasid, kuzielekeza katika madhhabi yake ambayo yameharibika. Bihaithu innahu, kwa namna Kwake ama hakika mata laha lahu sharida, kikija kitu chochote cha mbali kikiona tu kile kule kwa mbali, muhimu tu katika fikra yake na katika ile aya imekuja mambo kidogo yanakufanana, hata kama si kabisa. Min baidi, kikiona kwa mbali, basi iktanasaha, ukijaribu kutaka kukinasa. Yani hapa amepiga mfano kama mfano wa mtu kuona mnyama kwa mbali, akiona kitu yani yeye muhimu akiona aone tu kuna namna ya kuunganisha kulinganisha hili na hili, basi hupatiliza ikiwa ni hoja yake ambayo ameitumia, hata kama mambo mwenyewe yako mbali kabisa, hawezi kulinganisha hili na hili, lakini asema akimwona mnyama aliyoko mbali huko, jaribu kutaka kumshika na kutaka hata kama ajua hawezi hata kumfikia, lakini ajaribu kutaka kumfukuza na kutaka kumpiga. Hii ndio mfano amepiga wa namna hiyo. La msingi ni kwamba mtu ikiwa ni mubtadia, ikiwa ni mtu wa bid'a, ni mtu ambaye atafuta namna kulinganisha tafsiri hata kama haimo, basi utamwona atafuta kijisababu kama hichi cha kwamba hii ni yahusiana na hii, azilinganisha. Au wajada maudhi'a lahu fi adna majali, nikipata pahala kuna nafasi kidogo tu, lahu adna majali, kuna nafasi ndogo tu, saraa ilayhi, huenda kutaka kuingia katika nafasi ile. Yani akiona pahala hata nafasi kama ya kusongamana hairuhusu kuketi yeye na kuingia, basi hufanya bidii akaingia. Qala al-Bulqini istakhrajtu min al-Kashafi i'tizalan bil manaqishi, nimeona katika Kashaf, kitabu cha Kashaf cha huyu Zamakhshari ambaye yeye ni Mu'tazil, ameona mambo mingi ambayo yamenakishiwa ambayo si sawa katika tafsiri yake alivyofasiri. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuepushwa na moto wakati wa peponi faqad faz. Mtu akishakutola maneno ya huyu bwana aeleza Zamakhshari kwamba mtu lao atatolewa katika moto tu atiwe peponi ameshafaulu. Wewe ukishapata hilo kweli wahitaji kitu gani? Ndio hapa ndio wa ayu fawzin a'zam, kuna kufaulu namna gani, kufuzu namna gani? Min dukhulil janna, kuingia pepo, zaidi ya kuingia peponi. Wataka nini zaidi ya kuingia peponi? Ushatoka motoni huko tena katika adhabu, ushatoka peponi ni starehe za kudumu. Sasa tena ashara bihi ila adami ru'ya, hapo ashashiria kwamba hapo sasa hakuna kitu zaidi kizuri zaidi ya hapo. Hapa huna haja tena ru'ya ya kumwona Mwenyezi Mungu, wala huna haja chochote chengine. Wewe ulichokipata ushakipata, alhamdulillah. Huna haja tena kwenda kutafuta sijui kumuona Mwenyezi Mungu na mfano maneno kama hayo. Yani ameona kitu mbali, lakini ajaribu kukivuta kisaidie madhhabi yake na maoni yake. Qala Suyuti fa in qulta fa ayu tafasiri tarshudu ilayhi, watuelekeza katika tafsiri gani? Au turshidu ilayhi wa ta'muru an-nadhira an yu'awwila alayhi, watuamrisha kwamba tuende tukaitegemee tafsiri hiyo, tuongoza wapi tukaitegemee tafsiri hiyo? Qultu tafsiru al-Imam Abi Ja'far bin Jariri Tabari. Atuambia Imam Suyuti na wanazuoni wengi waeleza hivyo kwamba tafsiri ya al-Imam Abi Ja'far Tabari, huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa katika wanachuoni kama kina Imam Shafi'i na kina Imam Ahmad na kina Imam Malik na Abu Hanifa, walikuwa ni wanazuoni wakubwa, na alikuwa paka ana madhhabi yake mazima kama watu wanavyofuata madhhabi ya Abu Hanifa na Imam Malik, naye pia alikuwa na madhhabi yake ya Tabaria, lakini kwa bahati riwaya zake nyingine katika masala ya furu al-fiqhia yakapotea, hayakupatikana, hakuhifadhika kwa uzuri, hayakuweza kuendelea madhhabi yake, lakini haya madhhabi mengine yakaendelea. Lakini ingekuwa kuna madhahib zaidi ya haya manne, tukiongeza moja katika madhhabi ya Imam Ibn Jariri at-Tabari. Kwa hiyo wanazuoni asema ajma'ul ulama, wameelewana, wamekubaliana wanazuoni almu'tabaruna, wenye kuzingatiwa, ala annahu lam yu'allaf fi tafsir mithlu, hakujatungwa katika tafsiri mfano wake, kwa sababu huyu amekusanya tafsiri na tafsiri aliyoikusanya ni riwaya zimepokewa, isipokuwa tu yeye ameweza kwa ufahamu wake kuzichambua na kuzipambanua na kuzitambua hiki Kitu kipe maoni gani, kitu kipe maoni gani kulingana na fahamu yake, na wala hakutoka katika masala yale ambayo ameyakusudia tafsir. Qala an-Nawawi, amenena Imam Nawawi fi tahdhibihi, kitabu Ibn Jarir fi tafsir lam yusannif ahadun mithluhu, hakutunga mtu kama yeye huyu al-Imam Ibn Jarir Tabari. Imam Nawawi tuambia kwamba Ibn Jarir Tabari hajatunga mtu mwingine kama yeye. Na hapa inshallah tumefika mwisho wa kitabu chetu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Said Muhammad bin Ali Al-Maliki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuafikia tumeweza kwa pamoja kwa muda wote kuweza kukisoma kitabu hichi na kuweza kukifasiri, na Mwenyezi Mungu atuafikie iwe yale tuliyosoma yatarudi kwetu kwa manufaa, yatarudi kwetu kwa natija nzuri, yatatufaa tuweze kuwa na hamu tulipoona kwamba mambo ya tafsiri ni haya ndio ambayo yatakana mtu aweze kufasiri Qur'ani, tuyasome haya tuyafahamu uzuri, ili na sisi tuweze tuwe ni katika mufassirina al-Qur'ani al-Karim, tuyayue haya, tuelewe haya na yale ambayo masharti yote tuweze kuyatekeleza, ili hii ni tafsiri Qur'an isiwe itakoma hapa ilipokoma, iwe na sisi ni watu wenye kuiendeleza katika kuisoma na kuifahamu na kuifasiri tena, tuweze kuifahamu Qur'ani kwa uzuri, tunufaike na mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni waja wake wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wema. Tumekoma hapa, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atatubarikia, tuafikie yenye kheri. Walafu minkum. Na nimejaribu kiasi kikubwa katika mazungumzo yangu ni kwamba nishikilie hiki kitabu bila kupanua sana na kwenda katika istitradi na kwenda mbali, pengine kuzungumza kufuata mazungumzo, ili sikutaka muda uwe mrefu zaidi katika kuyazungumza haya, na pia sikutaka kutoa watu katika hiki kitabu ambacho nilikuwa ndicho mfumo wangu amna ndio ndia yangu nilikuwa nimeifuata. Nimejaribu kiasi kikubwa kwamba niende kwa hichi kitabu chenyewe kilivyoandikwa. Nimejaribu ni mukhtasar, na mimi maelezo yangu pia yajaribu kuwa ni mukhtasar, isipokuwa ikiwa nimeona kwamba kuna dharura nieleze baadhi ya mambo nilikuwa nikieleza, na ni binadamu bila shaka naweza kutokea kwamba nimekosea, naweza kutokea kwamba nimesahau, naweza kutokea kwamba nimetea. Ikiwa kuna mtu yote ameona kosa hapa katika maelezo haya tulioeleza, basi atuarifu ili tuweze kujirakibisha mara nyingine tukieleza tuwe na istidadi mzuri zaidi, tujipange vizuri zaidi. Alhamdulillah, tumetumia juhudi yetu kiasi chetu, lakini alkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye atakuwa hana kosa kabisa. Kosa lote mtakalo kuliona, namba za simu za Al Ihsaan hapa zapita, zimaziona kila wakati, mweza mkazipeleka ripoti yoyote ya kosa lolote ambalo limeonekana. Inshallah taala tutajaribu tulialij, hasa katika masala ya muhtawa, masala ya maelezo yenyewe. Ikiwa kuna tatizo lolote katika maelezo ambalo halikueleweka ama limeeleweka makosa ama nimekosea mimi mwenyewe, tutafurahi tukipata mulahadhati namna hiyo. Kwa hapa inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikia tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khairan wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.